Zaidi. Huyu ndio kiongozi wa nyumbani, moja kwa moja ameteka. Mambo ni mazuri kabisa. Wakati mgeni wetu ndo anaingia hapa, anapokelewa na viongozi mbalimbali.
Leo moyo wangu umejaa furaha, shukurani kubwa sana kwa namna ambavyo Mungu ametenda katika maisha yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimesoma shule ya msingi Lotima. Kwa hiyo nilisoma hapo shule ya msingi Lotima. Mungu akajalia nikafanikiwa kuingia shule ya kata hii ya Himodei. Lakini nilikuwa na ulemavu wangu huu, si kwamba nimeupata ukubwani. Nikitembea na gongo langu kutoka hapa kwenda kule shuleni, na mara nyingi nilikuwa nakaa kwa kakaangu kaka Hasani, nikiteremka kutoka Himo kuja shuleni. Lakini baadaye, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati niko form 1, mamangu alifariki. Kwa hiyo alipofariki, kina kaka hawa kaka zangu waliweka juhudi kusema tumhamishe huyu binti aende shule ya wasichana. Kwa hiyo nikapelekwa Ashira Girls. Nilivyosoma kidogo, ikatokea bahati mbaya niliumwa sana, wakabidi wanirudishe. Waliponirudisha, mwalimu mkuu wa shule, Mwalimu Jinjinji, akasema, bwana, bora Ummy arudi hapa. Alipokuwa hapa alikuwa umwe hata mafua. Huko Ashira mmempeleka mtoto anaumwa kila siku. Kwa hiyo nikarudishwa. Nikaendelea kuchapa mguu hapa Himo. Na mara nyingi nikikaa Himo kwa kakaangu kaka Hasani, asante sana. Nikikaa pale nikirudi kuja shuleni. Mungu akajalia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikafaulu kwenda shule ya wasichana Weruweru. Kutoka Himodei shule ya kata nikaingia shule ya vipaji, sio mchezo. Na nilitoka peke yangu kata hii na peke yangu shule ile kwenda Weruweru. Nikasoma kidato cha 5 na cha 6, nikafanya vizuri, nikachaguliwa jeshi la kujenga taifa. Ndio maana hapa kuu wameniona wakinisalimia niko vizuri, si ndio eh? JKT oye! Nimepita JKT Msange 823 KJ. Nikamaliza nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa chuo kikuu cha Dar es Salaam ndipo walipoanza pia na wenyewe kunisaidia. Lakini akaniunganisha kwa Comrade Hussein huyu na marehemu mbunge alikuwa anaitwa Nakara. Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya alikuja kuhamasisha watu kupima ukimwi. Akaniona nini nimesimama kiukakamavu kwenye jua. Watu wanatawanyika pale Himo, mimi nimesimama. Mama Salma akasema mwiteni yule mtoto aje mbele, nikaitwa. Nilipokuja ndio wakamuunganisha pale Nakara na Hussein huyu akiwa mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo. Akasema bwana, halmashauri iwe namlipia huyu mtoto. Kwa kweli walifanya kazi, walijitahidi, walilipa pamoja na msaada mkubwa wa ndugu zangu kaka Omari na timu, wakaendelea kunisomesha. Kwa hiyo nikapata pia sapoti ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya. Hapo tunaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikiwa na miaka 2 mimi hapa kijijini, babangu alifariki. Kwa mimi sina baba, sina mama. Baba zangu na mama zangu ni kaka zangu wale pale na dada zangu na hao wanakijiji wote unaowaona hapa. Kwa hiyo baadaye chuo kikuu cha Dar es Salaam nimejifunza siasa, lakini niliaminiwa kutumikia watu wenye ulemavu nchi nzima kwa nafasi ya mwenyekiti wa watu wenye ulemavu, shirikisho la watu wenye ulemavu Tanzania. Kwa nafasi hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliweza kuhudumu kama mjumbe wa masuala ya watu wenye ulemavu duniani, lakini nikaweza kuchaguliwa kuwa mshauri wa masuala ya watu wenye ulemavu kwenye nchi 16 za ukanda wa SADC kusini mwa Afrika. Sasa nikawa na nafasi nyingi nyingi hapa, kina mama walikuwa wananiona atonga Ulaya jamani, hivi waha. Nasema kwa kinyumbani kwamba ameenda Ulaya jamani, hayuko hapa. Wananiona kwenye picha huko Facebook, yo eho London. Hadija haiki tu mvuna waeho Marekani. Chao kazi. Anaambia hayupo huko. Mama Asha haiki chao mbona umeho Kenya? Wanaambia hamna, yupo anafanya majukumu. Kwa kweli nilifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na ilinisukuma. Ilipofika 2020 nikasema nigombee. Lakini kipekee nawashukuru sana Mama Aisha Mkwizu, Dada Gladi, Comrade Hussein anajirudia sana kwenye historia yangu huyu baba. Mama Kaale wakafanya kazi kubwa, wakasema bwana Ummy wewe unaweza, twende tukuunge mkono. Wakaniunga mkono. Comrade Masiga waliniunga mkono wote. CCM kaka Halidi hapa baba yangu kipenzi, Na timu nzima ya CCM wakasema hivi, sisi tunaona unaweza. Lakini tulipokaa kikao cha majumuisho pale kwa Hussein, Hussein akasema kuna mtu mmoja aliwahi kuja kwake kama kiongozi wa UVCCM, akamwambia kuna siku utakuja na gari hapa na bendera. Akaniambia leo Ummy tunakuombea uende ukapate ubunge, lakini kuna siku unaweza ukarudi hapa nyumbani kwangu na bendera. Na kwa kweli Mungu alisikia maneno yake na maneno ya wazee wale. Nikarudi na bendera kama naibu waziri ofisi ya waziri mkuu. Na leo nimerudi na bendera kijijini kwetu, na mheshimiwa mkuu wa wilaya mmeniunga mkono, mkuu wa mkoa, chama chetu cha Mapinduzi mkoa, wilaya, kata, kwa kweli nimefarijika sana. Na ndugu zangu hapa wamefarijika. Sasa mimi nikiongea sana naweza nikafika mbali, lakini nisifike mbali, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yangu ya kimaisha, ya kisiasa ambayo ina mafunzo kwa kila mtu. Nina imani kila mtu akitoka hapa atakuwa amejifunza kwamba kijijini kama kule, barabara mbovu, hali ya maisha ngumu, lakini Mwenyezi Mungu ana kadari zake. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika safari zangu zote za kisiasa na za kimaisha kunisaidia nikafika leo hapa nilipo, ambapo wazazi wangu wote hapa mbele mnajivunia mimi na mimi nawapenda sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikasema ni print bango, wameliona wazazi wangu nikiwa bungeni nimekaa, nikasema asanteni sana kijijini kwetu. Mmeliona eh? Bango hoye! Lakini kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais, nikasema mkuu wa wilaya niseme hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia, tunakushukuru na tunakupenda sana. Si kweli eh? Wapi mabango ya Dr. Samia?